Hii shule tuna sekondari, tuna na msingi, tunakusanya watu karibuni 800 kasoro kidogo. Hakuna maji hapa mheshimiwa. Hili ni mashaka kwetu na kwa jamii, kwa sababu hatujui watu wazawa kuna jambo gani na nini na nini, wao itakuwa wajua zaidi kilichotokea. Hakuna maji, vile vyoo hulazimika kuvifunga tukavikomea kwa sababu hatuna maji.
Lakini si skuli tu peke yake, pamoja na jamii. Jamii nayo haina maji kuanzia hapo Raha mpaka kufikia Chanje.
Lakini mgao huo kwa vile hauna kifungio pale chini, hapo chini tukawa tunafunga ukunjwi. Sasa ukunjwi ilikuwa maji hayafiki, isipokuwa bomba za ukunjwi sasa ndo zinazopasuka. Kwa hiyo tukaona si haisaidii kitu, tushalifanya hilo swali, hatuchelewi kufanya hivyo. Tukaangalia Junguni nako vile vile hakuna kitu, kwa sababu Junguni walikuwa wanapewa kwa kisima hichi cha Raha.
Lakini kama tungeliweka watoto wetu hapa Mkote kwa kipindi hicho, wangalikosa masomo ya science walimu. Pili, hapana lebo hata moja katika skuli ya Mkote. Sisi walimu wote wanasomesha Mkote wanatoka mjini hawa, lakini ni dini na Kiarabu, Kiswahili, Kiarabu, dini Kiarabu. Kwa hiyo wazee msitafsiri vibaya kama tumewatenga, tunawanyanyasa. Lengo ni kutafuta walimu, tunatafuta walimu wa msingi, tunatafuta mwalimu kwa sababu mpaka maandalizi kuna matatizo. Lengo ni kuwa tufikie anapotaka rais au nchi inapotaka kuwa na wanafunzi wenye elimu bora. Tusipate bora elimu, tupate elimu iliyo bora. Competence.
Labda niwaambie tu afisa wa elimu, afisa wa maji, masuala haya waelezwe wananchi, wajue nini kinaendelea, kwa sababu ukikaa kimya hivi hawa hawajui. Ndio kwanza leo wapata taarifa kweli. Sasa kama ingekuwa taarifa ipo kwamba jamani, kuna moja mbili tatu, kwamba kuna siku huku, yani kama watakuwa wanajua kwamba leo si ndio siku tunaopata huduma, watajaza zile tenki zao, au sivyo?
Kweli hiyo.
Full. Kesho tunajua hatuna maji na kesho kutwa hatuna, lakini tulishajaza kwa muda wa siku mbili tutatumia. Kesho kutwa tutayapata. Basi wanakuwa na hueni kuliko katika mazingira hayo, mabomba huko yanapasuka kwa sababu nguvu kubwa iko huko, kitu kama hicho.